Haya, msikilizaji wa Radio Kwizera FM, unaendelea kusikiliza matangazo haya moja kwa moja kutoka Ngara, Kagera nchini Tanzania. Ni saa 4 na dakika 28 za asubuhi ya leo. Kunaendelea kusikiliza mchakato moja kwa moja kutoka Ngara, Kagera nchini Tanzania, na mambo yanazidi kuwa mazuri zaidi. Msikilizaji, karibu sana ndani ya mchakato kuanzia hivi sasa hadi pale saa 7 kamili za mchana wa leo. Tuna mambo mengi sana mazuri ambayo tumeandaa kwa ajili yako kuhakikisha kwamba unaelimika, unaburudika, lakini pia unahabarika kupitia kituo chako bora kabisa cha matangazo. Kumbuka utakuwa nami Rehema William Ratora Ray Baby, nitakuwa nawe hadi pale saa 7 kamili za mchana, na tunapoanza mchakato basi watu tunaanza na kulikoni. Na leo pia tupo na mgeni ambaye tuko naye ndani ya kipindi hiki cha mchakato, na hasa zaidi tukiangazia siku 16 za ukatili wa kijinsia. Nipo na wakili Jacob Mogendi kutoka Young Lawyers Foundation ambaye tuko naye mundani, hasa tukiangazia masuala ya ukatili wa kijinsia kwa siku leo. Tutatazama vitu ambavyo pia wanavifanya, lakini pia kuiangazia umuhimu wa siku hizi 16 za kupinga ukatili wa kijinsia. Bwana Jacob, karibu tuangazie hizi siku 16. Kwa nini siku 16? Tutizame umuhimu wake ukoje. Karibu sana.
Asante sana. Naitwa Jacob Mogendi, ni wakili wa Mahakama Kuu lakini ni mkurugenzi mtendaji wa asasi inaitwa Young Lawyers Foundation. Kwa hiyo katika siku 16 za kupambana na ukatili wa kijinsia, lengo lake kubwa ni kuhakikisha kwamba inawafikia wanajamii, wanajamii wanakuwa wanapata kuelewa masuala mtambuka yanayohusiana na ukatili wa kijinsia ili kuweza basi kutokomeza vitendo vya ukatili vya kijinsia kutokana na madhara makubwa ambayo yanasababishwa na vitendo hivyo katika jamii, ikiwemo vifo, maradhi, lakini pia athari nyingine nyingi hasi za kijamii.
Sawa, tumetizama umuhimu hasa wa siku hizi 16. Tutizame ndani ya siku hizi 16, kauli mbiu ya kitaifa zaidi inaangazia nini?
Kwa hiyo kauli mbiu ya kitaifa ya mwaka huu juu ya hizi siku 16 za ukatili wa kijinsia ni kuelekea miaka 30 ya Beijing, chagua kutokomeza ukatili wa kijinsia.
Ndio.
Kwa hivyo kwanza niseme kwamba kwa nini tunasema kuelekea miaka 30 ya Beijing. Katika masuala mazima ya kupambana na ukatili wa kijinsia, mkutano au protocol kubwa ambayo ilileta mapinduzi makubwa ilikuwa ni mkutano wa Beijing.
Ndio.
Mkutano ambao umefanyika kuanzia mwaka 1975 na hadi mwaka 1995. Kwa hiyo kutoka mwaka 1995 ambapo tumepata maazimio hayo ya Beijing mpaka itapofika mwaka 2025 tutakuwa tumetimiza miaka 30. Kwa hiyo mkutano wa Beijing ndio umeleta mapinduzi makubwa sana kwenye masuala mazima ya ukatili wa kijinsia, hususan katika kupambania haki za wanawake, kwa sababu wenyewe uliweza kuangazia maeneo 12.
Ndio.
Kama utaweza kuniruhusu kuyataja.
Karibu.
Eneo la kwanza ni wanawake na umaskini, eneo la pili ni elimu na mafunzo kwa wanawake, eneo la tatu ni wanawake na afya, eneo la nne ni ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake, wanawake na masuala mazima ya vita na marumbano, wanawake na uchumi, wanawake na katika masuala mazima ya uamuzi, decision making, masuala mazima ya institutional mechanism, kama namna gani ambavyo taasisi zinaweza zikatengeneza mazingira masahihi kwa ajili ya wanawake kuweza kuendelea. Inaangazia pia masuala ya haki za wanawake, haki za kibinadamu za wanawake, na wanazungumzia pia wanawake na masuala ya media, lakini pia iliangazia masuala mazima ya wanawake na masuala ya mazingira, lakini mwisho ikaangalia mtoto wa kike.
Ndio.
Kwa hiyo mkutano huu uliweza kuangazia kinaga ubaga maeneo haya 12 na imeset foundation nzuri ya kuweza kutengeneza mapambano dhidi ya ukatili wa kijinsia. Kwa ndio maana tunasema katika mwaka huu tukaona kauli mbiu iwe kuelekea miaka 30 ya Beijing, chagua kutokomeza ukatili wa kijinsia.
Sawa, msikilizaji, kama kawaida una nafasi nzuri ya kushiriki. Hapo baadaye tutatoa nafasi kwa ajili yako kuweza kushiriki ndani ya kipindi hiki. Utapata nafasi ya kupiga simu kupitia nambari ya 0786 11 1384. Namba ni 0786 111384. Lakini pia utatutumia ujumbe wako mfupi wa maandishi kupitia nambari ya 0692573615. Tutumie ujumbe wako msikilizaji, kuhusiana na hiki tunachokiangazia, ukatili wa kijinsia ndani ya Siku 16 tukiangazia masuala mbalimbali. Utatuma ujumbe wako msikilizaji, kama kawaida mgeni wetu mondani Wakili Mgenda ataweza kujibu maswali yako msikilizaji. Tukiendelea kusonga mbele, baada ya hapo nitatoa nafasi kwako msikilizaji. Ninasonga mbele na mgeni wangu. Tutazame hasa ni kazi zipi ambazo mnazifanya hasa tukilenga kuangazia kupinga masuala ya ukatili. Karibu.
Asante sana. Sasa sisi kama asasi ya Young Lawyers Foundation ni asasi ya kitaifa ambayo imesajiliwa na imeanza kufanya kazi toka mwaka 2015. Sisi tumekuwa tunajihusisha mahususi kwa ajili ya kufanya kwanza msaada wa kisheria kwa ajili ya wanajamii ambao wana uhitaji kwenye masuala mtambuka, masuala ya ardhi, haki ya masuala ya mirathi na masuala mengine ambayo yanahusiana na kisheria. Lakini pia tumekuwa tunatoa swala la elimu pamoja na kujengea uwezo kwenye masuala mazima ya ukatili wa kijinsia, masuala ya kijinsia, na tumekuwa pia tunafanya shughuli zinazohusiana na masuala ya mazingira, hususan masuala ya mabadiliko ya tabia nchi na masuala ya nishati, yani energy. Lakini pia tunaangazia masuala mazima ya afya. Kwa hiyo kwa hapa mkoani Kagera, hususan katika wilaya yetu hii ya Ngara, tunaangazia zaidi masuala mazima ya ukatili wa kijinsia, lakini pia masuala ya utoaji msaada wa kisheria.
Ndio. Tuangalie namna gani ambavyo mmekuwa mkihusisha jamii pia katika masuala haya na penyewe kupata elimu na kupinga ama kuripoti matukio ya ukatili wa kijinsia.
Kuna namna nyingi. Tumekuwa tukihusisha jamii kwanza kwa kuwafikia jamii moja kwa moja, ambapo tumekuwa tunatembelea shule mbalimbali ikiwepo Baramba na shule zingine ambazo ziko hata kule Lulenge na maeneo ya jirani hapa Rusumo na maeneo mengine. Tumekuwa tunaenda kutoa elimu kwa vijana hawa ambao wako kwenye mashule, lakini pia kwenye vijiji mbalimbali ambavyo vipo katika wilaya yetu hii ya Ngara, kuweza kutoa elimu juu ya ukatili wa kijinsia, namna gani ambavyo wanaweza kufikia huduma na namna gani ambavyo wanaweza basi kuacha ama kuwa wao kama sasa ndio chanzo au walimu wa wengine kuhusiana na masuala ya ukatili wa kijinsia. Lakini pia tumekuwa tunatoa tunasema capacity building kwa Kiingereza. Tumekuwa tumetoa elimu ama kuwapa uwezo watu wa huduma wa masuala mazima ya ukatili wa kijinsia. Tunapozungumzia ukatili wa kijinsia kuna watoa huduma maalum. Kwa mfano tukiangalia masuala mazima ya kisheria kuna polisi ambao wanahusika, na hapa Ngara kuna dawati maalum la masuala ya kijinsia. Kwa hiyo tumekuwa tunawafundisha kutumia mafunzo na kuweza kutoa nyenzo za muhimu kwa ajili ya wao kuweza kujua namna gani ya kuweza kuhandle ama kuzungumza na wale wahanga ama tunaita wanusulika wa ukatili wa kijinsia. Lakini pia kwenye masuala mazima ya social welfare officers au maafisa ustawi wa jamii ambao wao ni mahususi kabisa kwa ajili ya kutoa msaada wa kisaikolojia kwa wale ambao wanakuwa wamenusulika. Kwa hiyo mafunzo yetu yanakuwa yanaangazia hao, lakini pia tunakuwa tunaangalia kwenye masuala ya hospitali, wale madaktari, manesi pamoja na wale watu maalum kabisa ambao wamewekwa kwenye dawati lile ambalo lipo kule kwenye hospitali ya wilaya, kwa mfano ya hospitali yetu ya wilaya ya Ngara hapa Nyamiaga, ambapo wana namna gani wanaweza kuwapokea wale wahanga ama wanusulika wa ukatili wa kijinsia, namna nzuri ya kuweza kuwahudumia, namna ya kutunza usiri na vitu vinginevyo. Lakini pia tumekuwa tukiangalia kwenye mradi mzima wa Rusumo, mradi wa umeme ambao ni mradi mkubwa sana ambao ni mradi wa kimataifa kwa sababu unahusisha nchi tatu ikiwepo Burundi, Rwanda na sisi Tanzania. Sasa kwa wilaya yetu ya Ngara mradi ule umeweza kuwakusanya watu wengi kutoka mataifa mbalimbali ambao wanakuja kufanya kazi pale. Kwa kama mradi wenyewe uliamua kusema kwamba watafute watu ambao watakuwa kama wataalamu washauri kwenye masuala ya kijinsia, kwa sababu kulingana na mkusanyiko mkubwa wa watu na ujenzi unaoendelea pale, na mpaka hivi sasa karibia ujenzi umeshakamilika, lakini bado kuna miradi mbalimbali ya maendeleo ambayo inatekelezwa. Kwa hiyo wakaona kwamba ni vizuri kuwa na mtaalamu shauri wa masuala ya ukatili wa kijinsia ambao wataweza kuwashauri, lakini pia kuweza kutoa uwezo kwenye jamii. Na sisi tumekuwa na mradi huo toka 2019, tunafanya nao kazi mpaka hivi sasa, tunaendelea kutekeleza jukumu hilo.
Lakini pia niseme kwamba tumesaidia ama tunasaidia kutengeneza nyenzo, kwa mfano kama sera za usalama wa kupambana na ukatili wa kijinsia na unyonyaji wa kingono katika maeneo ya kazi. Tumekuwa tukitengeneza vipeperushi mahususi ambavyo vina lugha nyepesi, na kwenye mradi wetu tumekuwa tunatengeneza kwa lugha tatu ya Kiingereza, Kinyarwanda, Kirundi pamoja na ya Kiswahili. Na hizi pia tumekuwa tumeziweka kwenye vijiji karibu vyote ambavyo viko karibu na mradi wetu wa Rusumo, mradi wa umeme. Na wananchi kwa kweli umekuwa na mwitikio mzuri, hata pale tunapokuwa tunafanya mikutano mbalimbali na wao ama tunafanya mafunzo, umekuwa na mwitikio mkubwa. Uelewa kwa kweli pia umeongezeka sana, hususan katika masuala mazima ya ukatili wa kijinsia. Wakati tunakuja kwenye mradi 2019 kulikuwa na matukio mengi ya ukatili wa kijinsia ambayo yalikuwa yanaripotiwa kwenye mradi, na baada ya sisi kuweza kuja kutoa elimu, matukio hayo yamepungua sana, na hata zile form za baadhi ya matukio ambayo yalikuwa yanatokea yamebadilika sana, kwa sababu mwanzoni kulikuwa na reporting hadi za watu kubakwa, lakini imebadilika ikabaki labda kama mwaka huu tumepata matukio mawili kwenye sehemu tofauti ambayo yalikuwa yanahusiana tu na matumizi ya lugha mbaya dhidi ya wafanyakazi, kitu ambacho pia tumekifanyia kazi, na hivi karibuni hatujapokea tukio lolote la ukatili wa kijinsia kwenye mradi. Kwa hiyo nadhani kwamba inaonyesha wazi kwamba kazi tunaoifanya ni kazi nzuri na watu wanaweza kupata uelewa mzuri na vitendo hivi vinapungua kwa kiasi kikubwa.
Ndio, Bwana Jacob, tuangalie pengine kuna aina mbalimbali za ukatili na umesema umeanza kufanya kazi toka mwaka 2019. Pengine mpaka sasa aina ipi ya ukatili ambao mnaiona kidogo bado inaendelea kuchukua nafasi kwenye jamii na mikakati pia ikoje kuhakikisha kwamba bwana hata huo ukatili pia unatokomea katika jamii zetu?
Kwenye study ambayo tulifanya mwaka 2020 tuliona kwamba ukatili wa juu zaidi katika wilaya yetu ya Ngara inaonekana kwamba ilikuwa ni masuala mazima ya domestic violence ama ukatili wa majumbani, ambapo unakuta kuna vipigo kwa wababa ama wamama wanapigwa kulingana na masuala mazima ya katika familia. Lakini pia kulikuwa na ile watoto wengi walikuwa wanaachwa, walikuwa abandoned, walikuwa hawapewi huduma aidha na baba zao kwa sababu ya mtu anakuwa ametokea amempa binti mimba au mwanaume kabisa amemuoa lakini hatoi matunzo kwa watoto. Kwa hiyo inapelekea hususan watoto wa kike wanapata shida, changamoto kubwa kwenye masuala mazima ya elimu na vitu vingine. Kwa hiyo changamoto kubwa imekuwa hiyo ambayo tumeiona, masuala ya ubakaji, lakini hasa ilikuwa ni physical ambayo watu vipigo ambavyo vilikuwa vimekithiri sana, na inafuatia kuonekana kwamba masuala mazima ya unyanyasaji wa kingono na ubakaji. Hivyo ni baadhi ya matukio ambayo tuliyaona kwa kiasi kikubwa yalikuwa yanatokea sana.
Sawa, msikilizaji, umeweza kumsikiliza mgeni wetu Wakili Jacob Mogendi, tuko naye ndani ya mchakato hasa tukitizama siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia. Sasa una nafasi nzuri kabisa msikilizaji ya kunipigia simu kupitia nambari ya 0786111384. Pengine kama una swali lolote ambalo unalo kwa mgeni wetu na unatamani kupata ufafanuzi zaidi, ni nafasi yako sasa kushiriki hivi sasa kupitia nambari ya 0786111384. Lakini pia tutumie ujumbe wako kupitia nambari ya ujumbe mfupi maandishi ya 0692573615 kuhusiana na kile ambacho umekisikiliza kuhusiana na siku 16 tunapinga ukatili wa kijinsia. Tutafute msikilizaji, nambari ni 0786111384, lakini nambari ya ujumbe mfupi maandishi ni 0692573615. Wakati unajiandaa kunipigia msikilizaji, nirejee kwa mgeni wangu Wakili Jacobo. Tutizame pengine ni adhabu zipi ambazo mmekuwa mkizitoa pengine mnapobaini mtu kufanya kosa hasa katika vitendo hivi vya ukatili kwa jamii. Mmekuwa mkitoa adhabu gani kwa watu ambao wamekuwa wakibainika kuhusikana na ukatili huo?
Naam, nadhani unamaanisha kwenye mradi au kwa ujumla kwenye wilaya?
Ya namna ambavyo kwenye mradi mmekuwa mkipata watu hawa ambao wamehusika kufanya vitendo hivi, mlikuwa mkitumia njia gani ili hao watu waweze kupata adhabu stahiki?
Okay, sawa, nashukuru sana. Kwa hiyo kwenye mradi ikitokea kesi kama inahusiana na mradi, tunachokifanya ni kwamba tunatoa kwanza msaada, Tunasema psychosocial first aid, msaada wa kwanza kabisa wa kisaikolojia kwa yule aliyenusurika. Tunahakikisha pia kwamba tunaweza kumweleza namna ama zile referral pathways ambazo zipo, zile njia za rufaa ambazo zipo, ikiwepo ni pamoja na kupata msaada wa polisi kama inatokana na aina ya kesi, kama itakuwa ni vipigo na vinginevyo ambavyo inatakiwa kwenda polisi kwa ajili ya kupata PF3 kama inahitaji matibabu. Kwa hiyo tumekuwa tukitoa msaada kwa maana hawa watu kwenda nao moja kwa moja, kuwapa usafiri wa kuweza kufikia hizo huduma, na pale ilipo lazimu kuna basi zingine zilipelekwa polisi na kuweza kufunguliwa majarada kwa ajili ya kupeleka kesi. Na sisi kama mradi, inapotokea mtu sasa amekuwa amefanya ukatili wa kijinsia, yule mkandarasi ambaye anahusika na mfanyakazi huyo inabidi aweze kuhakikisha kwamba anasimamishwa kazi yule ambaye amefanya kitendo hicho ili kupisha uchunguzi. Kwa hiyo kuna uchunguzi ambao unafanyika wa ndani ya mradi kuhusiana na tukio hilo. Kwa hiyo ikigundulika kwamba huyo mtu amefanya kweli kitendo hicho, basi mradi unazo hatua mbalimbali, aidha kumfukuza, lakini pia kumripoti huyo mtu polisi ya kuweza kuchukuliwa hatua za kisheria, sababu sisi hatuna mandate ya kufanya upelelezi, hatuna mandate ya kumfunga mtu, lakini kama inatokea mtu amefanya kosa la jinai, tunahakikisha kwamba tunatoa ushirikiano kwa polisi kuhakikisha kwamba mtu huyo anafikishwa kwenye vyombo vya sheria na kuweza kupatiwa adhabu stahiki. Lakini kwa ambacho wanaweza kufanya kama wakandarasi na NELSAP kwa ujumla, ambaye ndio msimamizi wa mradi kwa ujumla, anahakikisha kwamba yule mtu anaweza kupatiwa kama ni kazi, kusimamishwa kazi kwa ajili ya ule uchunguzi, na adhabu nyingine kama ikigundikana, inawezekana kabisa kafukuzwa kazi kama ikithibitika kwamba huyo mtu amefanya vitendo hivyo, kwa sababu kama mradi una sera ambayo ni mahususi kwa ajili ya masuala ya ukatili wa kijinsia na unyonyaji wa kingono, hauruhusu vitendo hivyo kutokea katika maeneo ya mradi. Kwa hiyo hiyo ndio tulikuwa tunafanya.
Sawa, asante sana. Tupo na msikilizaji hapa kwenye laini ya simu. Halo, habari ya kwako?
Halo, habari ya kwangu ni nzuri, habari za hapo mjengoni.
Njema kabisa. Tunazungumza na nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Unaongea na Joseph Simoni, mzaliwa wa Murunyinya, kitongoji cha Bihanga, napiga simu kutoka Geita hapa.
Karibu kutoka Geita, kama una swali kwa mgeni wetu.
Kwa kweli nasikiliza kipindi cha Radio Kwizera leo, mchakato wa leo nimefurahi sana.
Ndiyo.
Wapo wa baba wengi wanawanyanyasa wake zao. Kwa kweli ningependa kutoa hoja wajirekebishe, kwa kweli inatisha. Unamchukua mtoto wa mtu unamzalisha, halafu baadaye unamtelekeza. Kwa kweli wababa wenye tabia za hivyo kama wananisikia wajirekebishe.
Sawa, tunakushukuru sana kutoka Geita.
Haya, kazi njema hapo mjengoni.
Asante sana. Kutoka kule Geita nasema kuna ukatili ambao unafanywa na wanaume kwa wake zao, wanawake wanapigwa. Sasa tutawasaidia namna gani pia ambavyo wanaweza kuripoti matukio haya ya ukatili ambayo pia yanapelekea kuendelea kufanyika kwenye jamii, kitu ambacho pia hakikubaliki. Lakini ujumbe wa Sylvester Bukuba kutoka Rulenge Ngara, Kagera, Tanzania anasema kwa upande wake yeye anaona sababu kubwa ni adhabu wanazopewa. Wamebainika kufanya ukatili, serikali ongeze adhabu, kwamba adhabu zinazotolewa kwa hawa watuhumiwa wa ukatili wa kijinsia kidogo ni ndogo, waongeze. Ngoja tumsikilize huyo. Halo, habari ya kwako?
Halo, salama, habari studio.
Nzuri kabisa. Nani kutoka wapi?
Hapa unazungumza na Deogratias kutoka Mwanza Matopeni Ngara.
Karibu sana Deogratias.
Asante sana. Kuelekea kwenye hizi siku 16 za kupinga vitendo vya ukatili, nilikuwa na swali moja kwa huyo mgeni wetu ambaye yuko kwenye studio hapo za 97.9.
Ndiyo, karibu.
Unaweza ukakuta mzazi ameshirikiana na mtu, amempa mtoto wake aende kufanya kazi za ndani. Sasa anavyoenda kufanya zile kazi za ndani, yaani huyo mtoto baada ya kupokea ule mshahara, baba ndo anaenda na draw na draw, mtoto anafanyia kazi bure. Je, huo ni ukatili wa aina gani? Naomba kujibiwa.
Haya, asante sana. Mgeni yuko humo ndani atapata kukupatia majibu, lakini nikisubiri simu yako msikilizaji, kuna ujumbe wa Kudrak kutoka Kibondo Mkabuye, Kigoma, Tanzania, anasema kiukweli ukatili wa kijinsia hapa Tanzania ni changamoto kubwa katika jamii zetu. Mimi ningeshauri serikali ichukue hatua za kutokomeza ukatili wa kijinsia hapa Tanzania. Kidogo kuna bado jamii wanaendelea kupata shida. Lakini Harera kutokea Nyavyondo Biharamulo anasema anawapata kwa uzuri sana kupitia masafa ya 97.9 hapo mjengoni Ngara. Asante sana kwa kuzidi kutuelimisha kuhusiana na masuala ya kupinga ukatili wa kijinsia. Nikukaribishe mgeni wetu, pengine utoe majibu pia kwa yale ambayo yameweza kuulizwa na msikilizaji.
Asante sana. Asante sana mtangazaji. Jofet Simon kutoka Geita nadhani amezungumza kitu kizuri kwamba Watu waweze kujirekebisha. Ametoa maoni, namshukuru pia kwa maoni yake, na kujirekebisha ni sehemu pia ya kuweza kufanya prevention, ni nzuri sana. Sylvester amesema sababu kubwa adhabu ni ndogo, iongezwe. Naweza nikawa na mtazamo tofauti na bwana Sylvester.
Ndio.
Nadhani swala sio kuwa na adhabu ndogo kwa wale watu wa ukatili wa kijinsia, kwa sababu kwanza tujue ukatili wa kijinsia ni makosa ambayo ni makosa dhidi ya haki za binadamu, na ni makosa ambayo yanaadhibiwa chini ya sheria ya mwenendo wa makosa ya adhabu ya makosa ya jinai, tunaita penal code. Kwenye kanuni ya adhabu, I mean penal code inatoa adhabu kwenye makosa haya ya ukatili wa kijinsia kuna hadi kifungo cha miaka 30 jela. Kwa mfano kama kosa la mtu kubaka, sidhani kama ni adhabu ndogo, ni adhabu kubwa. Lakini tu ni kwamba mchakato wa kufikia adhabu hiyo ndio unakuwa na changamoto. Kuna watu wanahonga rushwa, na hii rushwa inaweza kuharibu ushahidi. Kwa hiyo kufikia kuweza kumkamata huyu mtu na kusema kwamba huyu mtu kabisa kweli kwamba ametenda kosa hili na anaadhibiwa kwa mujibu wa sheria, inakuwa kidogo ni mchakato, kwa sababu kwenye swala zima la ushahidi, kutokana na utafiti uliofanya, inaonekana hapa katikati inawezekana yule mtu ambaye amefanya kitendo hicho cha ukatili wa kijinsia akaweza kuwafuata wale wazazi wa mhusika na kuweza kuongea nao, wakaamua kufanya hiyo kesi nje ya polisi au nje ya mahakama, kitu ambacho mara nyingi kinapelekea kesi nyingi kuharibika na watu wanaendelea kudunda. Lakini masuala mazima ya rushwa hapo yanakuwa yanaangaziwa. Kwa hiyo mimi nadhani changamoto kubwa ni mchakato mzima wa kuhakikisha kwamba hawa watuhumiwa wa ukatili wa kijinsia wanafikishwa kwenye vyombo vya sheria na wadau wanaohusika wanasaidia mahakama kuweza kutoa hukumu sahihi, kwa maana ya kutoa ushahidi ambao umenyooka. Nadhani ndio hivyo. Kwa Deogratias Wangara amesema kazi za ndani, mzazi anapokea mshahara badala ya mtoto. Cha kwanza ukishasema mtoto, manake sheria ya mtoto inamlinda mtoto dhidi ya kazi ambazo zitamzuia yeye kupata haki yake ya msingi, na haki ya msingi hapa tunazungumzia elimu. Unapotoa mtoto kutoka Ngara ukampeleka mkoa mwingine, manake ni kwamba by implication inaonyesha kwamba huyu mtu atakuwa either amekatisha shule au kule anapoelekea pia hawataweza, kwa sababu ameitwa kwa sababu ya kazi za ndani. Kazi za ndani zenyewe pia zinakuwa ni kazi ambazo unafanya siku nzima. Manake huyu mtoto hatapata haki yake ya elimu. Kwa tayari hiyo kitendo cha kumtoa mtoto na kumwajiri kule umemnyima haki yake ya msingi ya elimu. Lakini swala zima la mzazi kutumiwa mshahara badala ya mtoto ni sasa manake amekuwa amefanya kosa la kumtendesha kazi mtoto mdogo chini ya umri kwa manufaa yake binafsi, ambayo inamnyima haki zake za msingi. Kwa sababu mtoto anaweza kufanya kazi, hatusemi kwamba mtoto asifanye kazi, lakini kazi zile ambazo hazizulu yeye kupata haki yake ya msingi, kwa mfano kama elimu, na anaweza pia kupumzika kwa muda na nini. Lakini kama itakuwa inakatisha masomo ni tatizo. Na kiukweli kama ikitokea ni mtu ambaye tayari ni baada ya miaka 18 na mzazi anafanya kitendo kama hicho, ni kitu ambacho sio kizuri, kwa sababu mtu anapofanya kazi yeye alafu wewe unachukua, maana yake ni kwamba umemtumikisha. Tunarudi kwenye biashara ya utumwa.
Ndio.
Kwa hiyo nadhani wazazi inabidi tujirekebishe kwenye hilo.
Sawa, tutizame, kuna jamii inatusikiliza hivi sasa, pengine kuna wengine pia hawafahamu hizo aina za ukatili wa kijinsia, wanatamani kuzifahamu ili pengine akiona kuna viashiria vyovyote kwa jirani yake, kwa rafiki yake, atambue kwamba kumbe hii ni aina mojawapo ya ukatili wa kijinsia. Tuzitizame hizo aina za ukatili ambazo zinatendeka katika jamii ili huyu anayetusikiliza basi aweze kupata mwanga zaidi kuzitambua hizo aina za ukatili wa kijinsia.
Sasa kuna aina nyingi za ukatili wa kijinsia. Kwa mfano kama nimesema, kuna masuala mazima ya ubakaji, ukatili wa kijinsia, na nasema kuna mfano ubakaji ni aina ya ukatili wa kijinsia ambao sio mzuri.
Na kupata kwa mbali mgeni wangu. Ndio.
Kuna ukatili wa vipigo ama physical violence, ambayo hii pia ni aina nyingine ya ukatili wa kijinsia. Kuna ukatili wa kijinsia aina ya unyonyaji wa kingono. Hii pia kuna udhalilishaji, udhalilishaji wa kimwili, udhalilishaji wa kingono. Lakini pia kuna ukatili wa kijinsia wa kuzuia mtu kuweza kunufaika kiuchumi. Kwa mfano hii inatokea kwa mfano kama mwanaume anapomnyima haki mwanamke kuweza kufanya kazi, anamwambia wewe ni mama wa nyumbani, nataka nikitoka asubuhi nikuache nyumbani, nikirudi nikukute hapa. Kwa hiyo mwanamke anakuta hawezi kutoka. Kuna ukatili wa kijinsia wa maana wa kisaikolojia, ukatili wa kisaikolojia ambapo au emotional, ambao huu mara nyingi inatokana na vitendo vile ambavyo unamfanyia mtu, unajikuta kwamba anaathirika kiakili. Kwa maana kwa mfano kama unapomwambia mtu labda asiweze kutoka nyumbani kwa ajili ya kwenda kutafuta yeye pia riziki yake, ama asiweze kupata kitu fulani, kwa hiyo inaweza kumwathiri kisaikolojia. Au pale inapotokea mtu labda amebakwa, unapokuwa amebakwa lakini inajikuta anarudi nyumbani, badala wewe umsaidie ili aweze kupata haki, ili aweze kupata huduma, badala yake unaendelea kumtukana ule mtu na kumuona kama yeye labda pengine ni malaya au kile kilichofanyika amefanyika kutokana na uzembe wake. Ile inamletea maumivu kisaikolojia. Kwa hiyo pia ni naita ni emotional GBV.
Sawa, msikilizaji, ikiwa unasikiliza mchakato hewani kutoka Radio Kwizera FM, jukwaa la matumaini, ni saa 4 na dakika 54. Tuko tunakamilisha na mgeni wangu. Tutazame sasa ni namna gani ambavyo mnajipanga kuendelea kutoa elimu kwa jamii, kwa sababu kuna ujumbe mwingine kutoka kwa msikilizaji unasema mara nyingi watu wa mijini ndio wanaopata elimu hii ya masuala ya ukatili, lakini vijijini bado kuna changamoto, ukatili unazidi kufanyika huko, watu wanafanyiana ukatili. Tutizame mkakati ukoje sasa kuhakikisha kwamba hata watu wanaoishi maeneo ya vijijini wanaipata hii elimu. Karibu.
Asante sana. Binafsi kama asasi ya Young Lawyers Foundation tumekuwa tuna mkakati toka tumeanza 2015.
Ndio.
Tulianza na mkakati wa kusema Beyond Dar campaign, yani nje ya Dar es Salaam, kwamba Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam, kwa sababu Dar es Salaam imekuwa ndio kitovu cha biashara na ndio kama central kwa maana ya watu wengi kwa hapa Tanzania ambapo wanapenda zaidi, na michakato mingi ya kimkakati inakuwa imefanyika Dar es Salaam. Sisi tuliona kwamba kuna haja ya kwenda mikoa ya pembeni. Na wakati tunaanza 2015 tuliingia kabisa Kigoma, mwishoni kabisa kule ambako watu wengi wasema mwisho wa reli. Tulikuwa tunafanya kule michakato kwenye shule, tunatoa elimu kama shule ya Kemel na shule zingine ambazo tulikuwa tunahakikisha kwamba watu ambao wako pembezoni ya nchi ya Tanzania wanapata pia huduma hii ya kupata elimu kuhusiana na ukatili wa kijinsia, mabadiliko ya tabia nchi na masuala mazima ya nishati. Kwa hiyo kwa sisi hata kuja kuangalia hapa Ngara, strategically ni mkoa ambao pia uko mbali sana na pembezoni mwa nchi, kwa sababu hapa mkoa huu jinsi ulivyokaa unapakana na nchi nyingi, Uganda, Burundi, Rwanda na nchi zingine. Kwa hiyo unajikuta kwamba kutoka Dodoma ama kutoka Dar es Salaam ni mbali, na asasi nyingi zinakuwa zinaishia maeneo ya mijini. Kwa hiyo sisi tunaona kwamba ni vizuri kufikia kwenye jamii hizi ambazo ziko pembezoni. Kama hivi tumekuja Radio Kwizera, tumeshirikiana hapa, tunatoa elimu kwa watu, lakini pia tunafanya physically, tunaenda kwenye vijiji mbalimbali. Kama kwa mfano hapa Ngara, Rulenge nadhani unafahamu ni mbali.
Ndio.
Lakini tumekuwa tunafika hadi Rulenge, kwenye shule za Rulenge kule tunatoa elimu, kuna jamii tunatoa elimu. Kwa hiyo tumekuwa kwa kweli tunajitahidi sana kuwafikia wadau mbalimbali ambao tunaweza tukasema ni jamii ambazo ziko mbali kidogo na sehemu za makao makuu ya nchi ama miji ya kibiashara, lakini tunahakikisha kwamba tunawafikia kupata elimu, na tunasema kwamba tutaendelea kufanya hivyo ili kuhakikisha kwamba kila mmoja anaweza kupata elimu ya muhimu ya kuondokana na ukatili wa kijinsia.
Ndio, mwisho kabisa Bwana Mogendi, nini ushauri wako kwa jamii na kusikiliza hivi sasa hasa kujiepusha kujihusisha na masuala ya ukatili wa kijinsia?
Mimi ni waombe tu jamii kwamba kama tulivyosema katika miaka hii 30, tunapoelekea miaka 30 ya mkutano wa Beijing, basi kila mmoja aweze kuchagua kutokomeza ukatili wa kijinsia. Kila mmoja wetu katika jamii yetu anayo nafasi, kwa sababu kitu cha kwanza ambacho unapaswa kufanya wewe mwenyewe, usifanye vitendo vya ukatili wa kijinsia. Hiyo ndio sehemu kubwa sana ambapo inaweza kusaidia kuleta mabadiliko makubwa. Kila mmoja abadilike, aache yeye binafsi kufanya ukatili wa kijinsia. Pili, aweze kuripoti vitendo vyovyote vya ukatili wa kijinsia, aidha anafanywa yeye au anafanywa mwingine. Lakini tuweze kushirikiana na mamlaka, ikiwepo polisi, jeshi la polisi, mamlaka za serikali. Ikiwa inatokea mtu anafanyia ukatili wa kijinsia, tuweze kutoa ushirikiano ili kuweza kufikia haki. Lakini pia tuweze kuepuka masuala ya rushwa ambayo imekuwa inapelekea wale watu wenye mamlaka, wenye fedha wanakuwa wanakwepa, wanafanya vitendo vya ukatili wa kijinsia lakini hawafikishwi kwenye vyombo vya sheria kwa sababu ya Masuala ya rushwa. Kwa mimi ndio rai yangu kubwa sana kwa jamii.
Sawa, ni kushukuru sana Wakili Jacob Mogendi kuweza kushiriki nasi leo ndani ya mchakato zaidi tukitoa elimu kwa jamii kuhusiana na siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia. Asante sana Bwana Mogendi.
Nashukuru sana, asante.
Sawa msikilizaji, namna hiyo ndivyo tunavyokamilisha kwa siku ya leo, hasa kukuletea kile kizuri ambacho tumekiandaa kwa ajili yako zaidi, tukiangazia siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia. Mengi sana umeweza kuyasikiliza, kwa ni jukumu lako msikilizaji kuhakikisha kwamba unajiepusha na unakuwa tayari kuripoti haya matukio ya ukatili wa kijinsia katika eneo lako. Mbona kuna yaona, kuna viongozi katika ngazi za vijiji, vitongoji na kata, lakini tukienda kuna wilaya, kuna dawati la jinsia pale polisi, unaweza ukafika pale pia ukaripoti matukio haya ya ukatili wa kijinsia. Asante sana kwa kuendelea kusikiliza mchakato. Kumbuka hii ni Radio Kwizera FM 2024, tunakwambia funguka kuhakikisha bwana kila kitu kinakuwa kwa uzuri kabisa.